Kwa nini inachukua mwezi, miezi mtu kupata hati yake? Tuondoe urasimu. Tukumbuke kwamba sisi ni watoa huduma kwa wananchi na sisi ni wizara wezeshi kwa wengine. Kwa hiyo tujitahidi sana na tuhakikishe hati zote ambazo zinatakiwa kutoka kwa wakati zitoke kwa wakati. Kuanzia Jumatatu zilizokuwa ziko tayari zianze kutoka Katibu Mkuu. Na wananchi ambao walikuwa wakizunguka left right center mwatangazie kupitia GCU hapa waanze kuchukua hati zao. Mifumo ya kiwizara iliyokuwepo kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa hadi kufikia wizarani ifanye kazi vizuri. Kufanya kazi vizuri manake tuzungumze, isije ikawa maamuzi yaliyofanyika huko chini yalikuwa ni A, lakini ikija kuangaliwa ile chain huku juu inakuwa imepotea. Hapo ndipo mwanzo wa haki ya mwananchi kupotea vile vile, kwa sababu saa zingine tunafambo vitu huko chini. Kwa hiyo nataka nilione hili kwa kushirikiana kwa pamoja sisi sote kwamba mifumo ifanye kazi. Tukumbuke majukumu yetu sote ambayo tunayatekeleza kuanzia waziri hadi yule wa chini kabisa kule afisa ardhi. Tunafanya kazi ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hao ndio kipaumbele chetu. Na katika kufanya kazi na wananchi, maana yake vile vile tutende haki. Penye kweli tuseme kweli. Na tunapoona kana kwamba sehemu kuna sintofahamu, tuna muhimili mwingine ambao tushauri wateja wetu waweze kwenda kuweza kupata hiyo suluhu. Jingine ambalo inabidi tuendelee nalo ambalo ni zuri sana na tuongeze kasi yake ni kliniki za ardhi, kuwafikia wananchi. Kuna mwingine kufika kwa kamishina ni ngumu, hana nauli. Mwingine akifika atazuiwa zuiwa, lakini tunapokwenda kule field wanajitokeza kwa wingi, na tuwasikilize, tutumie muda kusikiliza tunapokuwa huko ili tuweze kutenda haki. Kwa hiyo kliniki za ardhi zitaendelea. Sasa waliokuwa in charge KM na hiyo waendelee katika kutengeneza utaratibu ili ziendelee kliniki hizo za ardhi.